Mosilia naona anaulizia watu mbona wanajenga Beacon to Beacon, mbona haikubaliki? My name's Njogu. Sasa wadau, iko hivi, shamba huwezi jenga beacon to beacon kwa sababu beacon yote si yako, na kama ni especially to surveyor anakuja kuaccess beacon kutoka barabara, huwezi mkataza umwambie ati ameingia shamba yako. Beacon ni a controlled point yenye huwa ina demarcate property lines. Ujue kuna hapa kuna mali tatu, kuna barabara mali ya serikali, shamba ya neighbor na sasa shamba yako. Sasa hao wote ni watatu, hao watu wote watatu katikati yao yenye inatambulisha sasa hii yako imefika hapa ni ka point, na sasa yako ka point ndio unakutanga surveyor anaweka msumali, anaweka chuma ama anaweka ka pipe. So hapa ndipo shamba yako inaanza. So ukikuja uwekelee wall yote kwa beacon, utakuta mwenye huyu mwingine wakati anajenga itabidi kwanza ameenda amesecure eviction order, na kwanza hiyo wall yote itabidi umeweka chini. Pia wall hauwezi weka katikati ya beacon to beacon. Wall unaekanga pande yako kakuota, na hapo vidam kwa hii hapo mbeleni kuna video nilikuwa nimeeleza vizuri plot number 17, 18 na 19. So hiyo ni ukweli na ni muhimu sana. Alafu tena kama unajenga nyumba yako na unajua nyumba yako iko na value, alafu ni hizi nyumba maybe una develop parcel kutoka mwisho kona mpaka kona, ni vizuri uite surveyor ambaye ako registered akuje confirm geographic coordinates that maneno yote iko salama. Ujue kuna nini nini, in case kitu itendeke vibaya, kuna mambo haikufanywa vizuri ama hauko na beacon certificate yenye ili confirm that kila kitu yako imewekwa vizuri, anything ikienda mbaya, we ni we utakuwa na shida. Alafu hii parcel yako unaweka building ambayo iko 7 million, 3 million. Nini just consult an expert who is a surveyor, atakuja na ataweza kukusaidia. So civic education ni muhimu. Thank you.